NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 60 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Shekhe wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa tunaendelea katika kwamba Salman alipotoka katika mji wa Amuria anaelekea katika mji ambao ni bara la Arabu. Sawa? Sasa Salman akakutana na kundi la Waarabu ambalo limekuja katika mji ule wa Amuria kwa ajili ya biashara. Akakubaliana nao Salman, akaweka ahadi nao kwamba wale watu wale Waarabu wambebe katika mji wa bara la Arabu muqabil an yutiyahum. Kisha Salman akakubaliana nao kwamba yeye atawapa bakaratihi, atawapa ng'ombe wake, wa ghanimatihi, na atawapa mbuzi wake. Na katika njia ya kufika kwake Salman, yani karibia na kufika katika njia ya Wadi Al-Qura, yani katika mji, yani katika sehemu hii ya bonde hili la Al-Qura, karibia kufika katika sehemu hii, wale watu wale Waarabu wakamdhulumu Salman na wakavunja ile miadi, wakamuuza. Manake wale watu wakamchukua Salman wakamuuza kwa mtu ambaye ni Yahudi, na huyo mtu wamemuuza Salman kwa huyo mtu dhulman, wamemuuza hali ya kuwa wamemdhulumu Salman wa udwana, na hali ya kuwa wamemfanyia uadui. Manake Salman hakuridhia kuuzwa yeye, na sio ahadi ambayo walikuwa wamekubaliana, na ile yote ilikuwa ni uadui wao ambao wameufanya. Sasa yule Yahudi akamnunua yule Salman na akamchukua akampeleka katika mji wake ambao uko katika sehemu ya Wadi al-Qura, katika bonde la Al-Qura na katika ile msingi wa Al-Qura. Falamma alipoingia dakhalaha Salman, alipoingia katika mji huo Salman raa fiha nakhilan, akauona mtende Salman. Salman akatarajia kwamba inawezekana ikawa hii ndo sehemu ile aliyoniambia yule askofu wa nne ambaye ni rafiki yake, ambaye ni mwalimu wake, ambaye ni mtu wake pia. Na Salman akaona kwamba hii ndio itakuwa sehemu, labda pengine ndio ile sehemu ambayo atahamia huyo nabii ambaye anasubiriwa, lakini ilikuwa ni kinyume na vile alivyokuwa akitarajia Salman. Lakini kabla, yani walakin kana fi qalbihi, lakini hivyo hivyo Salman pia kabla ya kuchukua maamuzi ya kwamba kujua hapa ndo nakhili aanze kumtafuta yule mtume, aliingiwa na shaka kwamba hapa ndo inawezekana kweli pakawa hapa, maanake kuna mambo aliambiwa lakini hayaoni. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.